Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya pekee. Naamini kila mmoja ana namna yake ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumekuwa tukipata taarifa na ni vema mara nyingi tuseme kwa watu ambao wanapata hizi taarifa na wanatueleza mibaraka ambao wanaipata katika sehemu mbalimbali. Kuna watu wako Buchosa wameniambia wanapata mibaraka mingi sana ya masomo yote ambayo yanakuwa yanaendelea hapa. Tunazidi kuwatia moyo, Mungu azidi kuwabariki na zidi karibieni sana katika mikutano hii pia, tukialika ndugu na jamaa. Lakini pia Dar es Salaam kule kuna mama mmoja, mama yangu akaniambia nina nyumbani kwangu nje hapa nimeweka kituo na watu wengi ni barabarani wanapita maeneo ya Tabata, kuna barabara ya Umoja, yuko mama Jao pale ameweka kituo, na sehemu nyingi sana tunapata taarifa kwamba vituo vyetu vinazidi kubariki watu mbalimbali. Mungu nazidi kutubariki, tuzidi kualika watu mbalimbali katika mikutano hii, wote tuweze kubarikiwa. Basi tuweze kupata ombi kwa ambao tuko hapa, na tutaendelea katika somo la leo. Tusimame. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Tunasema asante sana kwa sababu tunaamini wewe ni mwema sana katika maisha yetu. Tunakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo umetupatia kuwa nasi katika kipindi hiki, tukakuone tukajifunze mengi sana kuhusu afya ya akili, utulivu wa akili, tukazidi kuwa bora katika maisha haya Yesu uliotupatia. Ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Mara nyingi nimekuwa nikija kwa kuwatia moyo katika dhana yetu ya msingi kwa fungu ambalo nimelikariri. Nikapata swali la mtu mmoja akasema, kwa nini unaita watu mpenzi? Kwa nini unaita watu mpenzi? Neno la Kiswahili ambalo lina ukaribu sana, mama yangu mpenzi, mke wangu mpenzi, rafiki yangu mpenzi. Mtu ambaye utamuita mpenzi ni mtu wa karibu sana. Na sisi tunajaribu kuishi katika maisha haya ya Ukristo tukiitana katika ukaribu wa karibu sana kama wapenzi katika Bwana, tukitazamia ile mbingu mpya. Na maneno haya aliyasema mtu ambaye alikuwa na ukaribu sana na Gayo, aliyekuwa mzee katika zama hizo. Katika vuguvugu la Wakristo wengi walikuwa wanapitia changamoto, akamtia moyo alipokuwa kule. Yohana huyu alikuwa Patmo, akimtia moyo Gayo katika safari ya mambo anayopitia, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Watu wengi wanazuoni wa theolojia wanasema ilikuwa ni katika namna ya kumtia moyo katika mafanikio, hata kama wanapitia changamoto za kwamba Ukristo unapata shida, watu wanakamatwa, wananyanyaswa, basi afya yake ikawe imara, akawe imara sana katika akili yake, akawe imara sana katika mambo anayoyafanya. Na sisi tunaamini katika mafanikio yetu itategemea afya zetu. Afya zetu ndio msingi wa mafanikio yetu. Afya ndiyo mtaji. Mtaji mkuu wa mwanadamu ni afya, na afya hii ndio inamsaidia kusimama katika mambo anayoyafanya katika maisha yake. Nikisimama hapa kukutia moyo mpenzi, naomba ufanikiwe, natamani ufanikiwe kweli, kwa sababu wewe Mungu anakutazamia katika mafanikio mengi katika haya maisha. Siku ya jana, siku ya juzi na siku ya leo, nina kitu ambacho kinataka kufanana, na ni kinafanana kwa sababu bado nazungumza mitazamo yetu katika jamii. Mitazamo yetu katika jamii inaamua mengi katika tabia zetu, inaamua mengi katika utulivu wetu wa akili, inaamua mengi katika mengi tunayoyafanya katika maisha. Zimekuwa ni dalili mbaya, dalili mbaya katika jangwa hili la maisha tunayopitia. Na tumekuwa mara nyingi tukiweka mkazo jangwa hili ni dhoruba mbalimbali za maisha tunayopitia, mambo mbalimbali tunayopitia katika namna zetu za kulea watoto wetu, mambo mbalimbali tunayopitia katika namna zetu za kuishi na jamaa zetu pale nyumbani, katika mitaa tunayoishi, katika biashara zetu, katika mambo tunayoyapitia na watu wetu maofisini, na maisha yetu yote kwa ujumla, kwamba yanapitia katika misukosuko mbalimbali na inahitaji umakini wetu kutusaidia. Na mitazamo hii imetuingiza katika changamoto kwa baadhi ya ndugu zetu, na mwisho wanaugua kabisa akili na umaridadi unaingia dosari. Jana tuliongea kuhusu hisia, nitapitisha kwa haraka. Hisia huendesha tabia, tukaona ni mtu asiyeona fursa njema machoni pake, kwamba yeye mara nyingi hata yeye mwenyewe hajikubali katika mambo anayoyafanya, lakini ni mtu wa kulaumu sana, mtu wa kuwaona watu wengine Hawamtendei haki au mambo wanaoyafanya sio mazuri. Na tulikubaliana kwamba kwa yeyote yule ambaye hawaoni watu wengine wanafanya mazuri, kuna nafasi kubwa sana, kuna mazingira makubwa sana hata ndani yake mwenyewe, katika nafsi yake hajitii moyo, katika nafsi yake hajikubali kwa mengi anayoyafanya, kwamba hata yeye mwenyewe anajiona na udhaifu, na mwisho anaona wengine pia wana udhaifu. Lakini pia lawama ni nyingi, na mwishoni anaishia kuwa ni mtu mwenye masononeko. Siku ya leo bado tunakazia kwenda kumalizia. Hawezi kuwa sehemu ya timu, hawezi kuwa sehemu ya kundi. Huyu mtu sio msikivu mzuri. Usikivu unahitaji umakini, umakini wa kuelewa maelekezo unayoyapokea. Na maisha yetu ni tunawasiliana kila siku, tunawasiliana ili tuweze kuishi kulingana na kitu ambacho tunakipata katika hayo mawasiliano tunayoyafanya. Na siku zote nyinyi mnajua sehemu kubwa mawasiliano tunaita non verbal, yani ni yale mawasiliano ambayo yasio ya maneno, yani ni matendo ya mtu. Mnakumbuka zamani katika malezi yetu kuna ile wageni wamekuja nyumbani, ukitaka kusogelea chakula cha mgeni mama anakupiga jicho, unajua leo hapa mambo magumu, unarudi. Mnaijua hiyo wote vizuri kabisa. Mawasiliano yalikuwa na nguvu sana. Akikutazama unajua hapa leo hali ni tete, kwa hiyo unakaa sawa sawa. Kwa huyu mtu sio msikivu mzuri, na kama sio msikivu mzuri, ina maana atashindwa kuishi kulingana na maagizo aliyopewa, atashindwa kuishi kulingana na mambo anayopaswa kufanya katika wakati huo, na mwisho ataingia katika dosari. Lawama zitakuwa nyingi, watu watamsema sana, na atashindwa kuona mbona kila mtu ananisema mimi, na mambo yatazidi kuharibika. Na asipopata msaada mapema mpenzi huyu, changamoto itakuwa kubwa tena ya kushindwa kuwa maridadi, na itakuwa moja kwa moja ni changamoto ya akili. Mtu asiye na subira, mtu asiye na subira, hana subira katika mambo. Nyinyi wote mara nyingi mnajua kuna saa, tunazo saa. Hizi saa zina nyakati zake, hizi saa zinasogea na zinatusaidia mara nyingi kufanya mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa siku husika. Subira siku zote inavuta heri. Subira siku zote inatusaidia kuzidi kujua ili jambo nitalifanya kwa muda gani. Hata sisi kusimama hapa tunasimama kulingana na subira ambayo tunakuwa nayo. Kuna muda tunakuwa tumepewa, kuna muda upo pia hata haya matangazo. Kwa hiyo subira ni hoja ya msingi. Mtu kukosa subira wa kuona kwamba ni anachelewa katika kila kitu. Mara nyingi, mara ya kwanza nilipokuwa nikiongea nikiweka mkazo, ukiingia barabarani kwenye foleni utawaona watu hawana subira. Watu wanatamani kupita. Yaani ukikaa pale barabarani wewe ndo wa kwanza, dereva wa kwanza, ile taa ikiwaka tu ya kijani, utasikia kuna watu huko wanapiga honi. Unaona unawachelewesha. Watu hawana subira. Na hii inapelekea kuonyesha kwamba hata utulivu wa akili hauko vizuri. Mtu mwenye subira tunamhesabu kama mtu mwenye utulivu wa akili. Anakubali asubiri zamu yake, anakubali nafasi yake ikipatikana ataitumia kiaminifu. Subira inavuta heri na itatusaidia sana katika maisha. Tupambane, upambane katika maisha yako kuwa mtu mwenye subira sana. Ufahamu wajibu wako ni upi kwa wakati ambao umekuwa umepewa. Lakini tunakuja kumuona pia mpenzi huyu anayepitia hizi dalili mbaya sana za afya ya akili, hawezi kujielezea mwenyewe jinsi anavyochukulia mambo. Hawezi kujielezea mwenyewe jinsi anavyochukulia mambo. Labda atahitaji mtu mwingine amsemee, labda atahitaji mtu mwingine atoe maelezo kwa niaba yake. Kwao ni mkimya sana. Na sisi tunatamani, sisi kama wataalamu wa afya ya akili tunatamani mtu awe na uwezo wa kujieleza, mtu awe na uwezo wa kusema yeye ni kitu gani. Sehemu nyingi tunaitwa tukienda maeneo ya kuomba kazi, wanataka wakutazame unajieleza kiasi gani, unaelewa unachokizungumza kiasi gani. Na nyinyi mnajua hatuajiriwi mara nyingi kwa sababu tulifaulu sana, ingawa hiyo pia inahitajika. Lakini tuliweza vipi kuhusianisha elimu yetu tulioipata darasani na hii taasisi inayotaka kunichukua? Sasa lazima ujue kujieleza, uwe na maneno ya kutosha kujieleza, mtu aseme huyu kweli ni kitu hichi, hichi kitu siwezi, hichi kitu anaweza fulani, nipe muda mpaka muda fulani nitafanya vizuri. Tunatamani mtu aweze kuwa na uwezo wa kujieleza, mtu aweze kujua kuwa na uwezo wa kuzungumza na kunyumbuka ili watu waweze kumuelewa anamaanisha kitu gani. Lakini tunampata mpenzi huyu anapitia changamoto. Katika changamoto anazopitia katika jangwa lake, mara nyingi hasimami kama mtu wa kutafuta suluhu, hukimbia matatizo, hukimbia matatizo. Na huu ni mkazo ambao tumekuwa tukiusema kila siku, mkazo ambao tumekuwa tukisisitiza kila siku kwamba maisha yetu yana mambo mengi sana.
Mambo mengi ambayo tuko hapa kwa ajili ya kuyatatua. Tuko hapa kuhakikisha mambo yanaenda kama yanavyopaswa kuwa, kwa jinsi yanavyokuwa, na tumeaminiwa, nimeaminiwa wewe kwamba ni lazima utaleta suluhisho katika hili tatizo. Sasa mpenzi huyu kwa sababu ana changamoto ya namna anavyochukulia mambo, ana changamoto ya namna ambavyo anayaelewa mambo. Mambo yakija jinsi yanavyokuja katika dhoruba yake ya kutisha, katika jangwa lake, anakimbia. Anakimbia matatizo, anaogopa, hataki kujihusisha, hataki hata kupokea simu akiona sasa anapigiwa amechelewa. Hataki hata kupokea simu akiwa anaambiwa sasa mbona umechelewa kufika. Ana mute, ana mute, na alama zinakuwa nyingi, ameshindwa kupokea hilo jambo ambalo linakuja. Lakini mpenzi tunamuona pia ana hali mara nyingi ya kuwa na akili mgando. Akili mgando, hawezi kujiongeza. Zamani mnakumbuka wakati tuna zile vocha za kukwangua zile. Nadhani shemeji anazikumbuka, shemeji yangu hapa. Vocha za kukwangua. Vocha zile za kukwangua, unamtuma labda kama ni mjomba wako, unamwambia kanunue vocha ya shilingi 1000. Kwa anaimba njia nzima, vocha ya buku, vocha ya buku. Akifika pale anaambiwa anaomba vocha. Anaambiwa ziko za 500 500. Anamwangalia yule anayeuza, afu anarudi. Hamna vocha. Ziko za 500 500. Unaanza kusema huyu mjomba wangu yuko sawa au kuna shida? Kwani mjomba si ukichukua mbili ishakuwa ya buku? Ah, basi ngoja niende. Kazini kwetu, majumbani mwetu, tunaachiwa majukumu labda na wazazi. Ofisini tunaajiriwa tukapewa zile job description. Watu hawataki utembee katika zile tano, wanataka uende zaidi. Sasa umeachwa wewe ndo dada mkubwa pale nyumbani, una wadogo zako, wazazi wamechelewa kuja, unasema tulikuwa tunasubiri tumekosa chumvi. Kwa hiyo wewe mwanangu, hata jirani hapa umeshindwa kumwomba chumvi. Kweli mwanangu? Unaanza kusema mbona hawa watoto nikiondoka watakuwa na hali ngumu sana. Ana akili mgando, hawezi kujiongeza, hawezi kufanya kitu zaidi ya pale. Yeye ni wa kuona kwamba kila kitu anataka kikae pale na afanye hapo hapo. Akizidishiwa baada ya hapo anatikisika kidogo. Hii ni changamoto, na ni changamoto ambayo asipopata kusaidiwa ataingia kwenye shida, shida kubwa sana ya kushindwa kuwa mtu bora katika maisha, ya kushindwa kuwa mtu mwenye matokeo, wa kushindwa kuleta suluhisho katika haya maisha. Maisha yana mambo mengi ambayo yanahitaji sisi binadamu kuleta masuluhisho, sisi kuweza kutoa majibu sahihi, na maisha yazidi kuwa na maana na tuzidi kuyafurahia maisha kulingana na vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna mafungu machache natamani kuweza kupitishana. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 4, kuna kisa hapa katika kitabu cha Wafalme. Kisa hichi kinamzungumza mtu ambaye amefanya mengi katika maisha, lakini katika kufanya kwake mengi pia amepitia mengi. Katika kupitia kwake neno la Bwana linasema, lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake ife. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Huyu alikuwa Eliya. Eliya alikuwa anamkimbia yule mwanamke. Soma kwenye Biblia hicho kisa ni kitamu sana. Katika zama yake ya kupambana na yote aliyoyafanya, wale manabii kawaua, akafanya vitu vingi vikubwa, na mara nyingi anaongea na Mungu, mara nyingi malaika wanakuja wanamtia moyo. Katika pita pita yake hiyo ya mapambano yake, siku moja akapata hii tunaita sonona, hii ni depression. Alikuwa na mawazo ya kutaka kufa, ajiue. Na nyinyi siku za karibuni mnasikia kuna visa sana, watu wengi wanajiua, na ukiwachunguza walikuwa ni watu maridadi, ni watu wenye uwezo mkubwa sana, na walifanya mambo mengi sana makubwa. Hapa katikati, katika huu mwezi nimeshuhudia taarifa nyingi sana za watu wakijifanyia matukio ya kujiua, wakijifanyia matukio ya kujifanyia kitu kibaya. Mama mmoja anasema amejiua kwa sababu kuna ule sijui nini inaitwa kausha damu. Kausha damu ameshindwa kuimiliki vizuri. Kausha damu anamdai, akasema sasa hapa mimi nifanyaje? Bora mimi niondoke. Mwingine nikasikia huyu amejiua, matatizo, madeni yamekuwa mengi sana. Akasema basi mimi ngoja niondoke. Na hili litakuja ni somo nilizungumze kabisa siku moja kwa mapana yake na tuweze kusaidiana, kwa sababu huko tunakoenda yawezekana watu wengi sana wataona ni bora kujiondoa, kwa sababu maisha yamezidi kuwasonga songa, maisha yamezidi kuwa na mambo mengi ambayo yanawatia katika tabu.
Lakini kuna maelezo machache mengine ambayo napenda tuweze kuondoka na mtazamo wake. Katika Wafilipi 4 fungu la 8, neno la Bwana linasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwamo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakirini hayo. Yatafakarini hayo wapenzi, yatafakirini hayo mama, myafikirie sana, myaweke katika fikra zenu, katika sintofahamu zote za jangwa tunalopitia, katika mambo yote tunayopitia katika maisha yetu, bado kuna mambo mengi sana mema yanaendelea. Bado kuna namna Mungu anakuja kutuburudisha, bado kuna namna Mungu anakuja kututia moyo. Tunatafakari kiasi gani mambo ambayo Mungu anatutegemeza? Tunatafakari kiasi gani mapito mazuri tuliopitishwa kwa uwezo wake na maisha akaleta maana. Na watia moyo jioni ya leo, katika yote unayoyapitia, tukazidi kutafakari, tukazidi kuwa na mambo mengi mazuri ambayo Mungu aliwahi kuyatenda katika maisha yetu. Tusiogope, kwa sababu tunaamini kuna mengi yupo katikati yetu akitusaidia tuweze kupambana nayo, tukayatazame katika namna iliyochanya. Na siku zote nimekuwa nikikazia majaribu yote unayopitia, changamoto zote unayopitia, zitazame kwamba huu ni mpango wa Mungu. Mungu ndo anataka nipite hapa. Nikipita hapa mimi nitakuwa mtu wa tofauti. Nikipita hapa mimi nitakuwa makini. Na tunajifunza, tunafahamu kwamba mbinguni hakiingii kinyonge. Hakiingii kinyonge. Mbinguni wanaingia washindi, tulioshinda mambo yanayotokea hapa duniani. Tusikubali wapenzi, na watia moyo mkafanikiwe katika mambo yote. Asikwame mtu katikati yetu, asikwame mtoto wako, asikwame shangazi yako, asikwame baba yako, asikwame mtu yoyote katika familia. Tukatiane moyo, haya maisha bado tunayamudu, na Mungu bado ni mtawala, anatutegemeza katika yote. Mungu na atubariki sana. Tusimame kwa ambao tuko humu ndani tuweze kupata ombi kufunga kipindi cha leo, na niwakaribishe kesho. Kesho nitakwenda kuzungumza kidogo sayansi yetu sana ya afya ya akili, lakini nadhani tutaweza kuelewana na mambo hayatakwenda vibaya sana. Basi tuombe. Tunakushukuru sana Yesu kwa sababu tunaamini wewe bado ni mtawala katika maisha yetu. Unatutia nguvu, unatufariji, unatutegemeza sana katika mengi ambayo yanatokea katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tunasema asante kwa ajili ya mikutano hii. Tunaamini katika namna ambayo tunazidi kusonga, unazidi kututoa taratibu katika majangwa ya maisha yetu. Unazidi kutusaidia tukayamudu haya maisha jinsi yalivyo na tukayafurahie na tukaone nuru katika maisha haya, huku tukikungoja urudi mara ya pili. Bariki vipindi vinavyofuata. Mama Urio atasimama tena, Mchungaji Mwakalonge atasimama kwa neno lako la uzima. Tutie moyo wote tukakuone Yesu katika mahubiri haya, na mwishoni tuseme Yesu tunakushukuru, maana wewe ndiye Mungu tulikuwa tunakungojea. Tunaomba machache katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.